Inapofika mechi hizo, nakumbuka hata mimi wakati nacheza utakuta viongozi wanakuja kambini, kambi inabadilishwa, kambi inawekewa mlinzi, hakuna kutoka, hakuna hiki. Sasa ile tension kwanza ndio inasababishwa na viongozi. Halafu baadaye sasa nyi wachezaji mnaona kabisa kuna mechi hii iko tofauti na mechi zingine zote. Lakini ukiingia uwanjani ndani ya dakika 5 tu ukicheza pale, ile tension yote inakuwa imeondoka.
Okay. Chuji, nimesikia tension. Mambo ya viongozi nayo yakoje inapofika hii game? Na kamati ya ufundi.
Kama hicho nacho ndo kinachangia, kwa sababu hata ule muda wa kupumzika watu mnakosa. Watakuja viongozi, mtaitwa, kuna kikao, mtaenda mtazungumza nao, watazungumza ya kwao kidogo, mara imekuja grupu la wazee wanataka sio mfanye hivi kidogo, sio mara kaja mzee gani kaja na watu fulani. Ina maana paka mnakuja kulala ile, kwa sababu time ya mchezaji maximum kabisa nitakiwa ulale ni masaa 8. Ina maana saa 4 inabidi wewe uwe ushalala. Lakini unakuta paka saa 5, saa 6 mnaweza mkaja mkatolewa, twendeni sehemu fulani, usiku mnatoka mnaenda sehemu fulani. Mkifika kule yanayofanyika huko hajulikani, mkirudi pale mmerudi saa 7. Kile kitendo cha kurudi mje mlale hivi yani asubuhi hapa. Na ile asubuhi mimi nakumbuka mechi ya kwanza kabisa naanza kucheza Simba na Yanga, shamba la bibi.
Uhuru hiyo.
Uwe. Kipindi hicho Simba imeenea mpaka upate nafasi ufanye kazi yani. Kwa sababu nakumbuka golikipa alikuwa Juma, fullback Saidi, fullback alikuwa Sudi. Namba 4 anacheza marehemu Christopher Sentafu, alikuwa anacheza
Boni.
Costa.
Costa.
Namba 6 ndo siku ya kwanza kabisa niliambiwa na viongozi wa Simba, bwana, hii mechi ya kwako tunakupa wewe. Kwa sababu nishazoea, nipotoka zangu polisi, sina Simba, sina Yanga wala nini yani. Mimi naruka nao.
Wewe twende.
Mimi nakanyaga tu. Sasa siku nikaambiwa leo unacheza wewe namba 6, nikaona da. Namba 6 kwa timu kama hii. Kuna kauli yao moja anakuambia hivi, viongozi tupo 11. 11 wanakuambia wao kuna macho 22 yanakuangalia wewe. Sasa nenda katuvurugie huo mchezo. Sema nakumbuka kuna kitu kimoja aliniambia Ulimboka. Ulimboka sitomsahau, alinipa sana hope yani. Akaniambia sikia nikwambie, wewe ingia nenda kacheze kama tuko mazoezini. Hii mechi ya kawaida. Na kweli kwa sababu shamba la bibi lilikuwa limefungwa, kuna kipindi fulani ndo tumekuja kufunguliwa ule uwanja, watu walijaa paka kwenye chaki huko. Kile kitendo kwanza mara yangu ya kwanza naona umati mkubwa kama ule, lakini nilipata hope yani. Mpira wa kwanza nikafanya vizuri, mpira wa pili nikafanya vizuri. Nikaona wale midfield wenzangu wote wadhaifu yani. Mimi nikawa natembea sasa. Mpaka half time, yani nikaonekana kama mimi mwenyeji na experience ya muda mrefu. Mechi imeisha kule mpaka viongozi wakanifuata wakaniambia ndo man of the match leo. Mimi sikuamini, nikaona mbona nimecheza kawaida tu. Lakini kutokea pale sasa nikawa ndo ile sema kuna ile tension fulani ambayo inakuwepo, lakini inabidi sasa wewe mwenyewe mimi mechi nimefanya hivi. Kwa sababu ilikuwa karibia mechi ya Simba na Yanga. Sisi tulikuwa tunaamka saa 11 na Ulimboka tuko Bamba Beach. Tunakimbia kwenye mchanga, tukimaliza pale mechi ya Simba na Yanga peke yake matayarisho yake lazima uyafanye individual. Lakini bila kufanya mazoezi vile, bwana mimi najua mpira sio nini na nini, huwezi kufika sehemu aina yoyote. Na ile mechi lazima itakushinda.
Ina mambo mengi sana.
Lakini mechi ya Simba na Yanga kama unafanya mazoezi na kama unavyosema Faza anakuambia ni unajikuta wewe mwenyewe yani. Mimi nataka nionyeshe mechi hii. Mimi nataka nionyeshe mechi hii. Na ile mechi ndio kila kitu watu wanachokwambia yani. Uwezo ukacheza sio eti Simba na Majimaji, Yanga sio na Coast. Lakini watu wanaangalia mechi ya Simba na Yanga, wewe unafanya nini?
Ndio inamaliza msimu mzima.
Kila kitu yani. Unaweza kucheza ile mechi kwa perform vizuri, usicheze hata mechi zote. Ikifika mechi ya Simba na Yanga bwana mimi nipende. Ukipoka perform vizuri mechi nyingine bwana sitaki tena. Nipende mechi ya Simba na Yanga tu.
Unasajiliwa kwa ajili ya Simba na Yanga.
Simba na Yanga tu basi yani.